Karibu katika sehemu ya 6. Haji alitoa noti ya shilingi 5,000 kisha alimpa yule dereva pikipiki. Sema wapi braza? Aliongea kijana yule aliyependa kutumia neno braza akimaanisha bro. Kabla tujaenda, nilikuwa nina shida na dereva anayepelekaga mizigo kwa Meja Jenerali Makamagwata. Haji aliuliza akiwa hana uhakika na maamuzi yake. Yule dereva aliguna kidogo kisha akageukia wenzake na kuwauliza, "Oya, ni nani huwa anaenda kwa makamanda kule?" Wenzake walitazamana kisha mmoja alisema, "Huwa anaenda Wachidachi, labda kama kuna mwingine." Kwani huyo jamaa anamhitaji yeye au anataka usafiri? Aliuliza jamaa mwingine. Haji alimgeukia dereva aliye karibu yake. Nitampata wapi huyo Wachidachi? Yule jamaa alifikiria kidogo kisha akisema, huyu jamaa ana ujenzi na mida hii lazima atakuwa huko. Kama unamhitaji yeye nikupeleke au nikupe mawasiliano yake. Haji alifikiria kidogo, alipanda kwenye pikipiki na kuomba kupelekwa huko. Ni mbali? Hapana, ni hapo tu bondeni, alijibu yule jamaa huku akigeuza pikipiki yake na kuelekea upande huo aliohisi kuna uwezekano wa kumkuta Wachidachi. Safari yao ilitawaliwa na ukimya mkubwa, hakuna aliyemsemesha mwenzake. Dereva alipita vichochoro kadhaa kisha alikutana na njia nyembamba iliyopitisha wapita kwa miguu na wapita basikeli pamoja na pikipiki. Safari yao ilienda kuishia kwenye nyumba moja iliyokuwa inamaliziwa. Safari yao ilienda kumalizika kwenye nyumba moja iliyokuwa inamalizia kuezekwa. Kulikuwa na mafundi wakiendelea na ujenzi kwa kuchapia kuta na wengine waliweka gypsum. Jamaa hapa ndo huwa na hiyo ndo nyumba yake, alisema dereva huku akisimama kando ya nyumba ile iliyokuwa miongoni mwa nyumba chache zilizokuwa zinakamilishwa ujenzi wake. Haji ya kujibu kitu, alishuka na kumwomba yule dereva wake amwite huyo jamaa ambaye pikipiki yake ilikuwa imeegeshwa kando ya ukuta. Aliita mara moja na alijibiwa na mafundi ya kuwa Wachidachi amesindikiza mgeni wake. Haji kengele za hatari zililia kichwani mwake. Hakujua ni kwa nini, lakini alijikuta akishawishika kujua zaidi kuhusu huyo mgeni. Kasindikiza mgeni gani tena? Haji alihoji huku akicheka akiwa na nia ya kuondoa wasiwasi. Ah, kuna poti moja alikuja hapa na wamepiga piga soga kidogo, jamaa ameomba wakaone kiwanja hapo mbele, alijibu fundi mmoja huku akiwa bize kuosha kolobao lake. Poti? Unamaanisha mjeshi? Haji alimdadisi. Huyu jamaa si unajua dili zake upiga na wanajeshi? Jamaa alijibu. Bado Haji hakuwa mtulivu wa nafsi yake, ni kama kuna kitu kilikuwa kinamtekenya kufanya jambo fulani asilolijua. Akiwa bado anatafakari, Wachidachi alitokea nyuma ya nyumba yake. Ah, naona kuna ugeni hapa, alisema huku akiweka chini mkoba mdogo aliokuwa nao. Kona zote zinakuhusu wewe, dereva aliyemleta Haji alimjibu. Oh, sema braza, kuna jipya gani? Aliuliza Wachi huku akimtazama Haji. Unaona nafasi tukazungumza nje? Unaona nafasi tukazungumza nje hapa kwako? Wachi alitazama muda wake na kumwangalia Haji. Hata mimi nisingekaa sana hapa, nishamalizana na hawa jamaa, ni wakati wa kurudi, lakini kwema? Wachi alimalizia kwa kuuliza. Kwema, hakuna shaka kabisa, Haji alijibu huku akipiga hatua kumwendea bodaboda aliyemfikisha pale. Wachi alipiga hatua kadhaa na kuifikia pikipiki yake, kisha aliweka simu juu ya pikipiki na kuanza kufunga mkoba aliyokuwa amefika nao pale, akitokea kumsindikiza mtu. Alipomaliza aliwasha pikipiki yake na kutoka hadi kando ya nyumba yake, kisha aliwaomba Haji na dereva wake wamfuate nyuma. Walitembea mita chache tu, mara Wachi alionekana kuangalia nyuma ya pikipiki yake. Alipohakikisha alichotaka kukiona kipo, aliamua kusimamisha pikipiki yake pembeni na kuwataka radhi kina Haji. Oh, nisubiri nikachukue mzigo fulani pale, niliuacha kwa ndani, alisema huku akiweka koti lake kwenye mgongo wa pikipiki na kutimua mbio kurudi kwenye nyumba yake. Haji alicheka kwani jamaa ilitakiwa arudi na pikipiki yake, lakini ameiacha na kukimbia. Usicheke, Wachi ni baili sana. Si ajabu aona mafuta ataisha akienda na pikipiki.
Jamaa kumalizia kauli yake kilisikika kishindo kikubwa. Oh shit! Haji aliamaki huku akiruka kwenye pikipiki na kuanza kutimua mbio kwenda kwenye upande ule wa nyumba ya Wachi, akiwa hatua chache ya kuamini macho yake, kwani nyumba ilikuwa imesambaa vipande vipande na hakukuonekana dalili za kuwapo mtu aliye hai. Wajinga wameniwahi tena, Haji aliamaki kwa hasira, kisha alianza tena kukimbia kurudi alikomwacha dereva wake. Hajabu hakumkuta, bali alikuta pikipiki ya Wachi ikiwa bado inanguruma. Haji aliangaza na asione mtu. Mjinga anaogopa kifo huyu. Haji alisema huku akidandia kwenye pikipiki ya Wachi na kuondoka eneo lile kwa kasi, huku akiona jamaa walivyo wajanja kumwahi kila hatua aliyojaribu kuiwaza. Msitu wa Kamori, Kongo. Komando Zedi Wimba alifika kwenye kijiji kimoja kilichokuwa katikati ya msitu. Zedi hakushangaa kukuta kijiji kilichochangamka katikati ya pori kwa sababu kulikuwa na jamii za Watwa ambao huhama sehemu moja kwenda nyingine kulingana na mabadiliko ya mazingira ya hali ya hewa. Lakini pia kulikuwa na baadhi ya jamii za watu waliokimbia makazi yao kutokana na vita za hapa na pale. Kijiji kile kilikuwa na mwangaza wa taa zinazotumia umeme wa jenereta. Hilo lilimshangaza Zedi kiasi. Ilibidi akae mbali kidogo akijaribu kuona watu wa aina gani wanaingia na kutoka katika kile kijiji. Akiwa ametulia alianza kusikia sauti kwa mbali za muziki wa Lingala. Akiwa ametulia kwa mbali alianza kusikia sauti za muziki wa Lingala. Pia alianza kusikia kelele za watu walionekana kubuya ulabu wa kutosha. Zedi alihitaji kubadili mavazi kisha afanye safari ya kurudi Gatumba, Burundi. Hakutaka machweo ya mkute akiwa bado anahangaika mpakani. Maana alijua kuvuka maeneo ya mipaka nyakati za mchana ni kazi sana kuliko nyakati za usiku. Alipiga hatua zake na kusogelea maeneo yaliyokuwa kiza. Alipofika karibu zaidi ndipo alipogundua zile hazikuwa nyumba bali ni mahema, tenti zilizokuwa zimewekwa kwenye mtindo wa nyumba za msonge. Pia aligundua kulikuwa na vifusi vingi vya changarawe. Hapo sasa alijua kuwa alikuwa mgodini. Pia alikumbuka ule msafara wa wale watu waliokuwa wamevaa kijeshi ambao aliamini kabisa ni waasi wa kundi fulani. Bila shaka walikuwa wameweka kambi yao karibu na mgodi ule, pengine waliumiliki kabisa. Aliona hatari ya kuendelea kukaa kwenye yale mazingira, lakini bado alihitaji kubadilisha mavazi na hakuwa na sehemu nyingine ya kupata zaidi ya pale. Alitulia akijaribu kuyasoma mazingira, lakini pia hakutaka kuzua taharuki kwenye kile kijiji cha wachimbaji dhahabu au madini yaliyokuwa pale na hakuwa ameyafahamu vyema. Bado sauti za walevi zilizidi kufurahisha ngome za masikio ya Zedi Wimba, lakini hakujali wala hakutaka zimpotezee malengo yake. Alipiga hatua na kuvuka tenti mbili. Mara tena masikio yake yalivutwa na sauti za mahaba kutoka kwenye lile tenti, wala hakujali. Alizidi kuyapita matenti na karibia kila tenti alisikia miguno ya kimahaba na wengine wakipigana kabisa, lakini mbele yake kulikuwa na tenti pweke kabisa. Alihitaji kujaribu bahati yake humo, hivyo alinyata hadi upande uliokuwa na mlango, na bahati ilikuwa upande wake, kwani kulikuwa hakuna taa upande huo, hivyo ikawa rahisi kwake kuingia. Mikono yake ilicheza na mifuko ya suruali yake. Alipotoa alikuwa ameshika kurunzi ndogo mfano wa kalamu, yani pen light. Aliangaza kwenye mabegi mawili yaliyokuwa mule ndani. Bahati ilikuwa bado iko upande wake, kwani yale mabegi yalisheheni nguo za kiume na alipozijaribu zilimtosha licha ya kumbana kidogo. Alirudishia nguo alizokuwa ametoa, kisha alitoka ndani ya tenti haraka, huku bunduki yake akiweka kwa pani. Kisha alianza kujichanganya na walevi waliokuwa wameuchoka muziki uliokuwa unarindima katikati ya kijiji kile ambacho kilikuwa katikati ya msitu wa Kamori. Zedi hakuhitaji kutumia miguu kulikata pori la Kamori hadi Gatumba. Zedi alihitaji usafiri wa haraka ili aweze kuvuka salama mpakani kwa haraka, kwa sababu kulikuwa kunaenda kwenye machweo. Alifuata uelekeo wa muziki ulikotokea, huku akipishana na walevi waliokokotana, wengine wakiwa na chupa mikononi mwao na wengine wakiwa na mabibi zao kwa ajili ya kustarehesha miili yao.
Zedi alizidi kusogea maeneo ya burudani, alikutana na kelele nyingi za watu mbalimbali. Kulikuwa na wanawake na wanaume pia, lakini tangu anaingia kijijini pale na kupishana na watu aligundua karibia kila mwanaume alikuwa na silaha kiunoni mwake, na silaha kubwa ilikuwa ni sime. Hakuelewa mara moja ni kwa nini, japo aliamini ni mazingira ya pori na walihitaji kujilinda muda wote na wanyama wakali, pia wavamizi, hasa nyakati ambazo wachimbaji hupata madini mengi. Pia aligundua watu wengi hawakumzingatia, pengine sababu ya ulabu waliobwia ama ni mchoko wa kuyarudi mayenu. Lango la ukumbi wa muziki lilikuwa wazi na kila mtu aliingia na kutoka bila wasiwasi. Zedi alitizama mazingira kwa utulivu huku akipiga hatua zake kuelekea lango la kuingia. Kulia mwa lango kulikuwa na gari aina ya Toyota Hilux. Gari ile ilikuwa imechoka, pengine sababu ya shoruba za hapa na pale. Kiasi ilichoka tofauti na namba zilizokuwa kwenye kabati. Kiasi ilichoka tofauti na namba zilizokuwa kwenye kibati, kuonyesha haikuwa imetumika sana ama kununuliwa wakati mrefu. Zedi aliitizama kwa matamanio huku akijaribu kuwaza namna atakavyoweza kutoka nayo pale. Ilikuwa ni gari pekee kwenye yale mazingira. Zedi aliachana na gari ile kwanza, kisha aliingia ndani ya ukumbi ule. Ukumbi ulikuwa mkubwa uliotosha watu zaidi ya 100 kwa wakati mmoja. Kulikuwa na watu wachache wakati huo na kila mmoja alikuwa ameshikana na msichana wakicheza wimbo wa Fally Ipupa Asosie. Hakuna aliyejali uwepo wake pale ndani, kila mmoja aliendelea jambo lake. Macho ya Zedi alitambaa kwa kila kona ya ukumbi ule. Kwenye kona moja alipata kuona mtu akiwa amesimama na silaha yake. Mtu yule alikuwa na mavazi ya kijeshi yasiyo rasmi. Mtu yule alikuwa akimtizama Zedi kwa umakini na ni kama alimfananisha ama alijaribu kuona ufanano wowote kati ya watu wa pale na yeye. Zedi hakuhitaji kuendelea kumpa wasiwasi, naye aliendelea kujichanganya huku akipiga rumba taratibu. Hakukawia kupatana na mwanamke mmoja aliyekuwa mpweke na mkoba wake begani. Alipokewa kwa mikono miwili na kuanza kusakata muziki taratibu. Zedi mawazo yake hayakuwa pale, alikuwa anapiga hesabu zake namna atakavyoweza kupata usafiri wa kuondoka kwenye maeneo yale kabla ya jua kuchomoza. Zedi alitizama saa yake na ilimwambia ni mida ya saa 10:30 alfajiri. Hata kuona kama ni busara kuendelea kuwepo pale ukumbini, lakini pia haikuwa busara kuiba ile gari kwa kuwa ni moja, ingekuwa ni rahisi sana kujulikana, tena wakati tu akiwasha. Zedi jambo moja lilipita kichwani mwake, haraka akajitoa mikononi mwa mwanamke yule na kuanza kutoka nje, licha ya mwanamke yule kufanya jitihada za kumzuia, lakini hakufanikiwa. Na taratibu alijiondokea mle ndani na kumwacha yule mtu mwenye silaha akiwa amemgeukia doka wa muziki. Zedi alipofika nje alitoa kalamu yake yenye mwanga na kuanza kutafuta kitu alichokusudia. Alitumia dakika 3 kupata alichokitafuta. Alikuwa anatafuta chupa tupu na alipata. Haraka alichukua jiwe kubwa na jiwe dogo. Aliivunja chupa na kuanza kuisaga, kisha akachukua unga wake na kuitia kwenye karatasi nyepesi aliyotoa mfukoni mwa suruali yake aliyokuwa amevaa. Aliweka vyema, kisha alizunguka nyuma kidogo ya ule ukumbi wa muziki. Huko alifungua taa moja kwenye tenti lililokuwa linapakana na ukumbi. Alivunja taa ile kwa mbele, alivunja kwa taratibu maalum kabisa. Kiasi alipata tundu dogo na kupitisha unga wa chupa. Alipokamilisha alichotaka, haraka alizunguka nyuma tenti moja kando ya ukumbi, ambapo alirusha juu ile taa, yani balbu, kisha alilenga na bastola yake kwenye kiwambo, yenye kiwambo cha sauti. Taa ile wakati narudi chini ilikutana na risasi moja na kwa kuwa ilikuwa na unga unga wa chupa iliripuka misiri ya bomu la kurusha kwa mikono. Haraka Zedi alitoa kiberiti chake cha gesi na kuwasha tenti, kisha akakimbia na kuelekea upande ule wa mbele kwenye lango la kuingia ukumbini. Macho yake makali alishaona barabara ya kuingilia pale kijijini. Haraka alikimbia kuelekea huko na kisha alijibaza sehemu aliyoona inamfaa na kugeuka kuangalia heka heka za watu wakikimbia kuelekea kule kwenye moto na sauti ya mlipuko wa bomu. Zedi aligundua kitu. Wengi walitoka kwenye zile nyumba za hema walikuwa wamebeba silaha.
Na hilo lilimpa picha kamili kuwa wengi walioishi pale ni waasi na si wachimbaji wadogo, na bila shaka mgodi ulimilikiwa na waasi wale na mavuno yote yalienda kwao. Zedi Wimba alitulia akitizama hekaheka za watu na namna walivyokuwa wamepagawa na mlio wa bomu. Pamoja na kuzuka moto kwenye tenti, Zedi hila zake zilifanikiwa, kwani kuna watu wawili walikimbia na kuingia ndani ya gari. Kisha waliwasha na kuondoka kutoka kwenye eneo lile wakiwa na silaha zao mikononi. Zedi alijua ni upande gani gari ile inafuata na ndicho kilichofuata. Akiwa amejibana kwenye kona yenye kigizagiza, gari ilikuwa ikija upande wake kwa kasi ya kawaida, ilimpita kidogo na kuendelea safari. Naye alifuata kwa nyuma, kisha alidandia na kutua ndani bila kelele, huku dereva na abiria wake waliokuwa wamekaa mbele wakishindwa kuelewa hila waliofanyiwa. Zedi alilala kwa utulivu akipiga hesabu zake namna ya kuwateka wale watu na kulitumia gari lao. Na mpenzi msikilizaji, naomba tukutane tena katika sehemu inayofuata ili kujua kipi kiliendelea.